So kwa kweli ilikuwa hali ni ngumu nawe. Nikaenda mpaka pale kwa ndugu yangu Ken siku moja usiku, alikuwa kona kesha. Nikamwambia ndugu yangu, usifikirie kwamba nimekuja tuombe, mimi nimekuja niko na njaa. Nikikaa bila kukula naweza anguka. Alinilipia hotelini nikakula, kwa sababu nilikuwa nimekaa siku kama kadhaa hivi sijakula. Mpaka yeye mwenyewe akaniambia, sasa Jeremiah, mke wako ndio huyo anaenda kujifungua, bado una chochote ingefaa ukuwe hata kama na mtu anafaa kuwe hata kama na 5,000 kando. Ukiangalia wewe unasema 5,000, hata shilingi 5 sina mzee baba. Wewe mbona unanishangaza? I don't know how God came through. I don't know how God came through, but I saw God through the prophetic. Nikaambiwa na mamangu, mke wako amezidiwa, njoo huku Kilifi umshughulikie. Basi tukaenda, nikaenda kule. Nilipokuwa kule sasa sina mahesabu yoyote. Kwanza hata namuomba mamangu wifi ya kuhubiri injili online. Unaelewa? Kwa kweli siku moja nilipokuwa live, kuna binti anaitwa Sivea Atieno ako UK, akajoin. Roho wa Mungu akaniambia mtabirie huyu mama. Nilipomtabiria yule mama alishtuka akasema, man of God, umeniambia kila kitu. Sijawahi shuhudia mtumishi wa Mungu ambaye ananiambia vitu kama hivi. What do you want me to do for you? Hata nilishindwa niseme nini. Nikamwambia tununulie microphone hatuna. Pesa ngapi? Kiutani utani tu nikamwambia 5,000 because nilikuwa sija consult bei. Believe you me, namba yetu tulikuwa tumeweka kwenye biography kama hivi tu. Alitumia hiyo 5,000. Mimi nilibaki nimemshangaa Mungu. Nikaomba nikasema, Father, what do you want me to do? Akanambia nenda ukanunue microphone. Unaona hii tunaongea nayo hii. Hii microphone hii.